Hii ni Wasafi News na kutokea hapa mkoani Manyara. Leo majira ya asubuhi kumetokea ajali ya basi ambayo ilikuwa ikitokea Kiteto kuelekea Kondoa, na ajali hiyo imesababisha vifo vya watu 7 na majeruhi 14. Na hapa kamanda wa polisi mkoa wa Manyara anathibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Karibu.
Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara napenda kutoa ufafanuzi kuhusiana na tukio la ajali la gari kuanguka na kusababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa mali, yani gari. Tukio hili la ajali limetokea tarehe ya leo tarehe 19 mwezi wa 9 2022 majira ya saa 12 asubuhi huko katika kijiji cha Chekanao kilichopo kata ya Kipelesa, wilaya ya Kiteto mkoa wa Manyara, ambapo gari lenye namba ya usajili T 266 APM aina ya Mitsubishi minibus. Gari hili linafanya safari zake kutoka Matui wilaya ya Kiteto kuelekea Kondoa wilaya iliyopo mkoa wa Dodoma, likiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina moja tu la Nurdin. Huyu ni dereva wa kiume ambaye alitoroka mara baada ya ajali kutokea. Ajali hii imesababisha vifo vya watu 7 na majeruhi kwa sasa wamefika idadi ya watu 14. Majeruhi vifo 6, watu wamekufa hapo hapo kwenye eneo la tukio, mwingine amekuja kuongezeka wa 7 baada ya kuendelea matibabu na kufariki akiwa hospitalini. Na chanzo cha ajali hii ni mwendo kasi. Dereva alikuwa akiendesha gari kwa mwendo kasi kiasi kwamba alishindwa kumudu gari hilo, hivyo kusababisha ajali hiyo, gari hilo kupinduka na kusababisha vifo pamoja na majeruhi hayo. Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tunatoa wito watumiaji wa vyombo vya moto kwamba wachukue tahadhari wanapoendesha magari yao au vyombo vya moto ili kuweza kuepusha ajali ambazo zinaweza kuzuilika. Na niseme tu kwamba tumejipanga kuweza kudhibiti ajali katika mkoa wa Manyara. Tutakuwa na mwali, tutachukua hatua kali kwa wote ambao watahusika na kutozingatia sheria za usalama barabarani.